Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu na wasio Waislamu, habari zenu? Karibu tena katika chaneli yetu upendo zaidi, na leo makala yetu inahusiana na swala la nguvu ya kiroho, nguvu ya kiroho ambayo iko katika jicho la tatu, yani inazungumzia kuhusu meditation. Kwa wale ambao wako tayari na wana uhitaji wa kujifunza kuhusu masuala ya meditation ama kufungua jicho la tatu, nguvu ya kiroho, basi karibuni sana kwa Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani ili aweze kukufunza namna ya kufungua jicho la tatu ama namna ya kuanza chakra ya kwanza mpaka chakra zote saba na kukupa faida hizi za kufungua jicho la tatu, kwa sababu huwezi kufungua jicho la tatu mpaka ujue faida yake na hasara zake. Huwezi kupokea kitu mpaka utambue hasara yake na faida yake. Kwa hiyo Tabibu Ramadhani anawakaribisha wale ambao mko sehemu mbalimbali na una uwezo wa kufundishwa hata kama uko mbali. Kinachotakiwa ni kufata vile yeye anavyokuelekeza, yani mwalimu anavyokuelekeza, fata ili uweze kutimiza ndoto yako ile ambayo unahitaji ya kufungua jicho la tatu ama kuingia katika nguvu za kiroho. Jicho la tatu ni jicho ambalo Mwenyezi Mungu alilificha katika paji la uso, yani katika nyusi mbili katikati. Na kuna wakati ukikunja sura, hii sehemu lazima icheze, hii sehemu lazima icheze, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anajua siri ya hili jicho la tatu na kwa nini aliliweka hapa na kwa nini sehemu hii ni ngumu, lakini kuna jicho la tatu. Unapofumba mawili, jicho la tatu hufanya kazi tena kwa spidi sana. Yule ambaye hajafungua jicho la tatu anakuwaga ni mzito sana kutambua mambo mengi, lakini aliyofungua jicho la tatu ana uwezo wa kutambua jambo ambalo litatokea kesho yake, jambo ambalo litakuja kutokea baada ya miaka 2, jambo ambalo litakuja kutokea baada ya miezi 2 au mwezi mmoja. Anatambua mambo kabla mwingine hajajua. Hii ndio nguvu ya kiroho ama hii ndio jicho la tatu. Na jicho la tatu lina mishipa pia ambayo imeungana na nuru ya maisha yako, yaani nikizungumzia kuhusu masuala ya nyota, nguvu za kimivuto na pia kupendwa na kukubalika. Lakini watu wabaya hawawezi kukupenda kwa sababu kuna nguvu ya kiroho ambayo inashindana na wao, kwa sababu wao wana nguvu za giza, wewe una nguvu ya kiroho. Na pia mtu aliyefungua jicho la tatu kwanza ni mtu ambaye ana machale machale mara kwa mara, na pia mtu aliyefungua jicho la tatu akimtazama mtu usoni ana uwezo wa kutambua kile kinachomsumbua. Wengine tunasema mtu ambaye ana psychology kali sana. Maana jicho la tatu limebeba nguvu ya psychology kubwa ambayo iko ndani yake. Mtu ana uwezo wa utambuzi mkubwa sana tofauti na mtu mwingine. Ya, tunakuja kwa wale ambao unakuta wamefungua jicho la tatu lakini anatumia zile sigara zisizokubalika. Mtu huyu unakuta anaweza kukaa na wenzake, baada ya muda akakwambia naondoka, na akishaondoka tu unakuta maskari wanaingia. Hizi ndo nguvu za kiroho.